Karibu kwenye Chomoza ya Clouds TV. Sam, habari ya toka jana usiku?
Yes. Mungu ni mwema sana.
Back to back.
Back to back, na nilikuwa wakati unaongea hapa niliwahi kusema kitu kimoja kwenye maisha, 20% ya mambo yanayotokea unaweza kuyadhibiti ama kuyacontrol.
Ndio.
Katika 100%, 20% unaweza ukacontrol ama ukajidhibiti.
Okay.
Kwamba mtu anaweza akaongea jambo, uwezo wa kujidhibiti uko ndani yako.
Uwezo wa kudhibiti.
Kujidhibiti, nini cha kufanya baada ya pale. 80% huwezi kuyacontrol yale mambo yanayotokea. Huwezi kuzuia watu kuongea, huwezi kufanya nini, ila unaweza ukajizuia mara baada ya watu kuongea. Unaweza ukawa una haraka hata kwenda kumwaisha mgonjwa hospitali, hauwezi kucontrol taa za barabarani.
Okay.
Yaani ikifika time unatakiwa usimame, itabidi usimame. Ulikuwa unaweza kucontrol, pengine ungewasha uweze kuendelea. Kwa hiyo inahitajika sana subra pale ambapo kuna jambo linatokea ambalo unajua kabisa hili sina uwezo wa kucontrol.
Ili sina uwezo wa kulicontrol.
Ili uweze kulimudu jambo lile, unahitajika, jambo la kwanza inahitajika pale inaitwa subra.
Okay. Subra.
Kwa maana ya subira.
Sawa.
Urelax, tulia, huwezi kulicontrol kwa wakati huo, ila unaweza kujicontrol mara baada ya jambo lile kishakuwa limetulia. Binti yako amepata mimba mfano, huwezi kucontrol kwa maana kwamba isiingie, ishaingia.
Sawa. Ishaingia.
Unafanya nini mara baada ya kuingia? Hilo liko ndani ya uwezo wako.
Yes. Okay.
Unaelewa unafanyaje?
Okay.
Kwa hiyo lolote ambalo unalifanya kwenye maisha, jua kabisa kuna mambo ambayo unaweza kuyadhibiti na kuna mambo hauwezi kuyadhibiti. Yale ambayo hauwezi kuyadhibiti, tulia kwanza. Teknolojia, unaweza kuamka asubuhi umejipanga nini na nini fresh, kwa sababu nitapiga 1 2 3 5, ukifika teknolojia inakukatalia.
Na hakuna siku ambayo nilikuwa nimepania kama leo, kwa taarifa yako.
Sasa kinachotokea,
Nimelala saa 9, nikamwambia Mungu haiwezekani, ndio hichi sasa unachoniambia hapa.
rafiki yangu John Muhando kutoka kule Arusha amenitumia clip hapa asubuhi. Nimeipost Instagram. Kuna jamaa alikuwa ameenda kama anasubiria basi. Ameenda amekaa pale amesubiri. Baadaye jana umekaa unasema nyosha miguu kidogo. Jamaa yaani katoka tukasogea kwa pembeni vya tembea tembea hivi. Yaani ametoka kwenda huku, hapa basi gari limekuja limegonga pale alipokuwa amesimama.
Bwana
Kwa hiyo inamaanisha angeendelea kusimama pale pale kwa heri.
Kwa heri.
Kwa kuna mambo mengine ambayo yanakuja kutokea, unaweza jambo likatokea. Lakini ikatokea kwa sababu gari bwana limechelewa kuja.
Alafu ikakuuma, ukakasirika. Hiyo hizo.
Wakati unatembea hivi, gari linapokuja unashukuru Mungu sana kwa ule mwendo uliofanya kusogea pale ambapo.
Kutoka pale kwenda hatua nyingine tu.
Kuna wakati jambo kwa umelipania sana, Mungu analiepusha. Analeta kitu ambacho kitasababisha urudi katika hali yako ya kawaida, afu katika hali yako ya kawaida, alafu ile jambo linakuwa linapita.
Unapozungumzia jambo kwamba Mungu analileta jambo kwenye maisha ya mtu, afu baadaye ile jambo linatoka.
Ndio. Ndio.
Hii imenipeleka nikupe simulizi za saa ya Roho Mtakatifu kwa Prophet Rolinga kupitia kwa mwalimu. Yeye ni mwalimu mtaalamu wa hesabu pamoja na somo lako lile chemistry, ulikuwa unapenda chemistry, physics,
Ndio. Mimi chemistry, physics na biology.
biology. Ehe, yeye anafundisha kati ya chemistry na physics, haya masomo mawili na hesabu. Yaani hesabu iko kichwani. Lakini anakuambia maisha yake ilivyokwenda ikafika hatua ni mwalimu wa shule ya Kigamboni, sekondari iko Kigamboni. Ilifika hatua mzima kabisa, yuko fresh nini, anapiga, yuko na familia yake, wana enjoy maisha yako fresh. Akaja akapata jambo kama ulivyosema, unapata jambo kwenye maisha yako. Yeye akaambiwa ana saratani ya koo hapa.
Hatari sana.
Si umenielewa? Na hapo ilitokea kwa nini? Kwa sababu alianza kuona hawezi kumeza vitu vigumu, akimeza anasema anasikia maumivu. Basi akasema hebu ngoja nichukue tu tunaenda hospitalini nikacheki ni nini ile. Wengine wakaanza kuambia labda tonsils zimekaa huko, sio na vitu kama hivyo. Kufika Muhimbili, Muhimbili wamecheki nje. Wakamwambia ndugu yangu, huku ndani ya koo huku kuna uvimbe. Hebu nenda Washing Road. Ni mwalimu kumbuka, ana familia na ana watoto, yuko nyumbani, jambo limetokea.
Kipato chake kutokana na mdomo.
Ndio maana yake.
Si ndo mwalimu?
Si mwalimu. Sasa mimi si sababu naongeaga hapa, si tunaongea kama utani utani, watu wanacheka, watu wengine wanapuuzia, watu wengine wanaona jamaa nao kila siku hivi. Lakini huyu anakwambia Jimmy, kama isingekuwa Chomoza, huyu mwalimu amesema kama isingekuwa Chomoza mimi nisingeupata huo uzima.
Hatari sana.
Nikaambia kwa nini? Akaambia yani kwanza Prophet Rolinga ilibidi afanye sababu ya mimi kukutana na huyu mwalimu.
Ni mtu mzima sio sana yani tuseme yani lika la kina Seba Maganga hivi hapo anacheza hapo. Kwa hiyo akafanya jitihada nikutane naye ili nimsikie kutoka kwake. Akaniambia nikwambie kitu Jimmy, nyinyi washikaji mnakaa pale, nyinyi mnaongea ongea mnatangaza, lakini sisi tuliokuwepo huku nyumbani hamjui ni kiasi gani huwa tuna connect na nyinyi mnaposema jambo. Nilimsikiza yule mwalimu akaniambia, Jimmy, kama sio Chomoza hii ambayo kwanza akaniambia najua mna miaka mingi na mnafanya, sijajua maisha yenu yakoje, lakini mimi natamani ningalikuwa na hela ningewapa. Nikamwambia mwalimu, vipi ni hata mafuta basi.
Fanya muamala.
Fanya muamala basi. Yes, Jose mwanapo umetisha sana. Mwalimu ni huyo hapo, umeona amekaa katikati hapo, huyo hapo huyo. Huyo ni Rolinga. Huyo umeona mwalimu amekaa katikati huyo hapo.
Wewe mwenye baba ana shati la ujiuji.
Shati fulani yanafanana kama ya Mheshimiwa Rais. Unaona shati yake yanakuwa kama sio kitenge, kama sio kitenge hivyo, huyo hapo huyo. Anakwambia Jimmy amepimwa kabisa. Alafu uzuri alikuwa na vyeti ananionyesha hivi. Ana package ya vyeti. Unajua package ya vyeti, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua.
Sasa niko fresh.
Aya. Kuishi naye, hamna cha kansa. Hamna cha kansa. Alafu ananiambiaje kupitia Chomoza ninachotaka kukifanya sasa hivi. Yeye anavyosema, ninataka niende hospitalini Washington. Aende akawaambie madaktari wa pale Washington, jamani ikifika saa 2 muwe mnaangalia nini?
Ushauri.
Ikifika saa 12 muwe mnaangalia nini?
Chomoza.
Chomoza. Inawezekana kuna wagonjwa wengine wako humu wanamhitaji mtu mmoja tu kwa ajili ya kuwaponya, Yesu Kristo peke yake.
Dawa yake unajua ni ndogo sana. Asiende kwa madaktari. Abebe TV kabisa. Anunue.
Anunue TV awapelekee pale.
Awapelekee sasa. Sasa mimi nimeleta hii maalum. Mweke vipindi vyenu vyote wiki nzima.
Wiki nzima angalia ni mabongo flavor yenu manini yote.
Kila kitu. Lakini Jumapili naomba hii TV ni specific kwa ajili ya nani?
Ndio.
Chomoza.
Yaani umeongea hivyo, umesema siki kwa ajili ya Chomoza. Yaani nimewaza ile jambo letu la saa 12, alafu nikawaza vitu vingine, yani kaza, yani unatengeneza kuna kitu kime reflect kichwani kwangu.
Ule wimbo ninaucheka wakati ujao wa John Luaga sijui uko wapi.
Na ucheka wakati ujao. Okay. Anyways, twende tukamtazame Sam sasa, Prophet Rolinga. Alafu nina salamu zako kutoka Kongo. Alafu nina salamu zako kutoka kwa Mtume Mwamposa.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri lakini kwa sasa
Umekuja nazo? Kilo?
mpaka tufike ule muda wetu. Usitake kunigombanisha sasa hivi. Unataka kunigombanisha na kati sasa tukifika ule muda.
Twende Rolinga.
Twende tukamtazame Prophet Rolinga hapo. Karibu sana.
Asante sana. Ninashukuru sana, tumekuwa na vipindi kadha wa kadha, sasa nimekuwa familia ya Clouds.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza niwashukuru Clouds sana sana, kuanzia uongozi mkubwa Jokusaga na uongozi wote mpaka chini, mpaka watendaji, mpaka wanaoweza kwenda kwenye vipindi na washika kamera, niwashukuru sana kwa sababu bila chombo hiki nafikiri hata upako na utumishi wangu sijui kama ungewafikia Watanzania wote ambao wanapata neema ya kuja katika madhabahu ya Omega hapa Dar es Salaam.
Amen. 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 Kabisa. Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kukiombea hiki chombo cha Clouds ili Mungu aendelee kuendelea kuwapa mafunuo.
Yes.
Kwa mara ya kwanza unayenitazama, kwa majina naitwa Nabii SS Rolinga wa kanisa la Omega Ministries Church of All Nations lililoko Mbezi Beach Africana, Kironga Wima, wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Afrika Mashariki. Somo langu linaitwa Uhusiano wa Ulimwengu wa Roho na Matatizo ya Watu. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya matatizo ya watu wengi walionayo na ulimwengu wa roho. Sasa kitu kikubwa kwanza nitakachokizungumza ni kuhusu kwanza ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Watu wengi wanajiuliza, hivi huu ulimwengu wa roho upo, na kama upo ni halisi? Ulimwengu wa roho upo tena ni halisi, kama vile ambavyo ulimwengu wa kimwili upo na tena nao ni halisi. Unavyoona dunia, unavyoona hivi tunavyozungumza, tunaongea na baba, tunaongea na wewe, tuko hapa madhabahuni kwenye kipindi chetu Clouds. Yani kila kitu unachokiona vile vile ulimwengu wa roho uko hivyo hivyo na uko halisi hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wengi wanafikiri ulimwengu wa roho ni vitu tu vya kufikirika au haviko halisi, lakini kiukweli ulimwengu wa roho upo na ni halisi. Mtume Paulo anauelezea sana kuhusu ulimwengu wa roho. Ukisoma kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema Atukuzwe Mungu Baba na Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kumbe kuna baraka zote tulizobarikiwa katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kwa kumbe baraka zote zipo kwenye ulimwengu wa roho. Kama baraka zote ziko kwenye ulimwengu wa roho, vile vile na mateso yote yako kwenye ulimwengu wa roho, magonjwa yote yako kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana utashangaa watu wanafanya kazi, wanalipwa mishahara, wanafanya kazi hivi na hivi, lakini cha ajabu unashangaa mtu akija kuombewa anasema nilikuwa sina kazi, ghafla baada ya maombi nimepigiwa simu ya interview na ninaenda kufanya kazi. Unashangaa nini kimetokea? Huyu mtu alikuwa anaomba kazi, anaomba ajira, lakini apigiwi simu. Kwa nini aombewe alafu kesho yake apigiwe simu aende kazini? Au kwa nini huyu mtu alikuwa ni mgonjwa, kwa nini aombewe awe mzima? Na ametumia dawa za hospitali na ametumia madaktari specialist, lakini tatizo liko pale pale au linapungua kwa uchache sana, au anapona na matatizo yanajirudia. Kwa nini baada ya kuombewa tatizo liishe kabisa na apime ambiwa kuna tatizo? Kwa nini? Kwanza, kuna matatizo ambayo yapo kimwili, kwenye ulimwengu wa mwili. Kama mtu amekaa sehemu yenye mbu kang'atwa malaria, ameenda akapona, akameza dawa za malaria anapona, kwa sababu tatizo limesababishwa na mbu wa kawaida. Lakini ukiona tatizo ambalo umetafuta ufumbuzi kwa madaktari imekuwa ni tatizo sugu, ujue kabisa hilo sio tatizo la kawaida tena. Unahitaji kupata nguvu isiyo ya kawaida au nguvu ya ulimwengu wa roho ambao ni watumishi wa Mungu. Hatuwezi kuongelea upande wa giza, nitaongelea, lakini naongelea sana upande wa Mungu. Sasa Mtume Paulo anasema tumebarikiwa. Anasema atukuzwe, maana yake ashukuriwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubarikia kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Sio ulimwengu wa mwili, wa roho. Ndani yake Kristo. Ndani yake Kristo. Kristo yuko, tuko ndani ya Kristo. Kristo yuko wapi? Yuko kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa roho huko, ukisoma tena pale pale sura ya kwanza ile mstari wa 3, lakini ukisoma mstari wa 20 anasema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Umeona? Kumbe hata ufufuo alipotenda katika Kristo, alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Hii nguvu ya ufufuo, kuna neno la Mungu linasema kwenye Warumi, anasema Roho Mtakatifu aliyemfufua Kristo katika wafu anauisha miili yetu. Maana yake anatupa nguvu iliyopotea, miili iliyoharibika, afya na nini vinarudi, vinatendeka katika ulimwengu wa roho. Kwa Mungu yuko katika ulimwengu wa roho. Amefufuliwa Kristo na amemweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Lakini ukisoma sura ya 2 mstari wa 6, hiyo utaona tena mstari wa 6 anasema akamfufua anasema akatufufua pamoja naye akatufufua pamoja naye akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Maanake nguvu ya Mungu tulionayo, upako, neema, mafanikio, afya, ni ile nguvu iliyomfufua Yesu katika ulimwengu wa roho na akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kwa maana yake asili yoyote ya baraka, uponyaji viko kwenye ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa mwili. Sasa watu wengi wanapambana na matatizo kwa jinsi ya mwili, hawajui chanzo cha uzima, chanzo cha baraka, chanzo cha afya kimejificha kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana watu wengi wamepoteza fedha wakipambana na matatizo yao kwa jinsi ya mwili. Tatizo lolote lililosababishwa kiroho linatatuliwa kiroho, na tatizo lolote lililosababisha kimwili, ukienda tu hospitali ukipewa dawa unapona. Lakini kama ni tatizo limesababishwa kiroho, aidha kwa nguvu za giza ni kiroho, uchawi ni kiroho, kufungwa ni kiroho, na vyote hivyo ni kiroho. Sasa kama tatizo limetengenezwa kiroho, uponyaji wake ni kiroho. Sasa kama wewe umwamini Mungu, utaenda kwa waganga wa kienyeji, lakini kule utapata ya muda, lakini kwa Mungu unapona jumla. Kwa hiyo Matatizo mengi kama hayo. Umeona chanzo ni kilo. Kwa hiyo kwenye ulimwengu leo. Lakini niende hapa kwenye 6 ndo tupate nani ya maana halisi ya nini ninachokiongea.
Maana halisi.
Kwenye Waefeso 6 ule mstari wa 12 Biblia inasema hivi. Waefeso 6 mstari wa 12 Biblia inasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Watu wengi wanashindana vita yao katika ulimwengu wa mwili, wakati anasema vita yetu si katika damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Juu kwanza anasema juu ya mamlaka, falme na mamlaka. Falme na mamlaka, anaongelea falme za giza na mamlaka ya giza. Maanake leo kuna watu wanatamkiwa kwamba utapata ukimwi. Tutaleta ushuhuda huo wa kaka alikuwa na ukimwi wa kipepo na amepona, leo ni mzima na anafanya tu kazi zake huko Morogoro.
Amen.
Atakuja kwenye kipindi hapa hapa.
Amen. Amen.
Nafikiri nakuletea watu ambao wako halisi. Ningekuwa nataka tu watu wasione, ningekuwa nakushuhudia, alafu tunachukua zile klipu tunatuma, lakini nawaleta kwa sababu wapo, miujiza inaendelea na inaishi.
Alafu tunamalizia huko huko. Tunaweka.
Amina.
Amen. Kwa kukukatisha Prophet, tunaye mtumishi wa Mungu hapa atajitambulisha jina lake, alafu nadhani wiki ijayo ataeleza.
Amen.
Kwanza kwa faida ya mtu ambaye anatazama Chomoza saa hizi asubuhi, mwambie jina lako ni nani, lakini kubwa hasa lililokupata na ile CV yake, mtu aweze kuelewa introduction yake, lakini tueleze kitu gani ambacho Mungu amefanya kupitia kwenye hii madhabahu.
Ile CV yake, CV yake, introduction yake nani?
Amina. Nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Amina. Binafsi kwa jina naitwa Alfred Memba, ninaishi Makangalawe, Temeke. Kipekee nichukue nafasi hii kwanza kushukuru kipindi cha Clouds ambacho ni Chomoza. Sababu Chomoza ni kwa sababu ndio iliyopelekea mpaka leo hii nimepata uponyaji kupitia madhabahu ya Omega. Kwa hali niliyofikia na kwa maneno niliyokuwa nimepewa kutoka kwa watu mbalimbali mpaka kufikia leo, yani basi naendelea tu kumshukuru Mungu. Kaka Jimmy, ilikuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa 7. Nilipoamka asubuhi ndo nikawasha TV. Katika TV nikaona kipindi cha Chomoza ukiwa pamoja na nabii, kukiwa na ushuhuda wa mtu ambaye ilionekanika alikuwa ameshafikishwa mochwari
Ah, yule mwenye fuvu lile.
Fortunatus mwenye fuvu
fuvu.
Okay.
lililooza,
Muda huo nikachukua peni na karatasi kwa nia kuandika namba ya simu ili niulize kanisa liko wapi nami nifike kwenye madhabahu hiyo ili Mungu aweze kunitendea kama alivyomtendea huyu ndugu Fortunatus. Mimi ni
Ati?
mwalimu, ninafundisha shule ya sekondari ya Budijumbe iliyoko kata ya Mji Mwema, Kigamboni, hapa hapa Dar es Salaam.
mwalimu
Ninafundisha mathematics pamoja
wa sekondari,
Ati?
na chemistry.
Hesabu?
Ni mwalimu wa hesabu.
Kaka, hesabu mimi nilipata 0 man.
Kikubwa zaidi nilikuwa nashindwa kula. Sababu kubwa katika vipimo imeonekanika ni kansa ambayo ilikuwepo katika mfumo wa njia ya chakula. Kila nikila lazima niwe na maji pembeni, lakini napata pia maumivu makali na nilikuwa sijui tatizo ni nini. Nikaenda kupima katika hospitali ya taifa Muhimbili, ikaonekanika ni kansa. Vipimo vyote vya hospitali ya taifa Muhimbili. Nimeondoka Muhimbili nikaenda Ocean Road, na ushahidi upo, nimepata mionzi 23 na chemotherapy 4.
lakini hamna.
Nimetoka kule nimerudi Muhimbili kwa ajili ya vipimo vingine, ikaonekanika uvimbe bado upo.
Ninajua unatamani kusikia ni nini kilichotokea kwa mwalimu. Tunaye hapa kwa sababu tunataka tukushuhudie kile ambacho Mungu amefanya kupitia kwenye madhabahu hii. Aliumwa, alikuwa anashindwa kula, alipoenda kupimwa akaambiwa ana kansa. Tutaendelea next kipindi kinachofuata. Nataka nimkaribishe hapa mtumishi aweze kukuombea.
Basi nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, ninaachilia neema yako juu ya kila mmoja anayetazama kipindi hiki. Mungu wa Israeli, ninaachilia uponyaji kwake. Unaweza ukagusa kioo chako cha simu au TV ama chochote, unapokea uponyaji sahihi. Mkono wa Mungu sio mfupi ukashindwa kuokoa. Pokea uponyaji sahihi, pokea uponyaji sahihi. Naachilia moto, Roho Mtakatifu akaponya. Ponya jina la Yesu. Kuna mama umelala hapo kitandani kwa muda mrefu sasa, huwezi kuinuka wala kula. Inua, inuka kwa jina la Yesu na kuinua kwa jina la Yesu Kristo. Achilia uponyaji kwenye hospitali zote katika jina la Yesu. Nachukuliwa kwenye ulimwengu wa roho, napelekwa kwenye mikoa Mkoa kusini huko, kusini huko, pokea uponyaji. Kuna watu mko Iringa hapo, Arusha, kuna pelekwa Arusha, kuna mama ndoa yako imevunjika, unateswa na binti ambaye amechukua mume wako, mume wako anarudi nyumbani sahihi kwa jina la Yesu. Hapo Singida, Singida nafungua hiyo mikoa, Mwanza nafungua hiyo mikoa, Musoma nafungua hiyo mikoa, Arusha kuna baba ambaye una kazi kwa muda mrefu, ulikuwa na kampuni ya utalii imeanguka, haifanyi kazi tena, hiyo kampuni yako inafuta. Mungu anakuunganisha na watu sahihi. Hapo Moshi, Kilimanjaro, funguka kwa jina la Yesu. Hapa Dar es Salaam naachilia uponyaji katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakushukuru maana Bwana, kupitia kipindi hiki watu watakuja kuleta shuhuda kupitia Clouds na watakuja kanisani kushuhudia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Chukua hatua ya imani sasa, anza kukiri uponyaji. Kiri uponyaji, sema asante Yesu kwa kuniponya. Endelea kusema asante Yesu kwa kuniponya. Yes, thank you Lord. Endelea kukiri, chukua hatua ya imani, simama, tembea, piga hatua, anza kujaribu vitu ulivyokuwa uwezi. Fanya hiyo kwa imani, Mungu anaponya. Sasa unaponywa kupitia baba huyu alivyoponywa, na wewe unapona. Mungu hana umbali, yeye aliangalia tu kipindi akachukua hatua ya imani akaja kanisani na leo ni mzima kabisa. Na wewe unapokea uponyaji in the name of Jesus Christ, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Basi hapo ulipo, chukua hatua ya imani, njoo kanisa letu liko Mbezi Beach Africana. Ukifika pale Africana, kama unatokea Mwenge, sasa hivi tumeweka kibao kikubwa pale Africana. Kwa hiyo kama unatokea Mwenge, ukishuka kule kituo na kukushushia, ulizia tu mtu yeyote, mwambie nauliza kanisa la Nabii Rolinga au kanisa la Omega lililoko karibu na kwa Mwamnyange, au piga namba za simu hizo zinazopita hapo 0719 38 30 33. Na pia tumepata shuhuda, watu wengi wanapiga hiyo simu na wanapokea uponyaji kwa njia ya simu. Huyo mwinjilisti wetu, mtumishi wa Mungu, mchungaji amekuwa akiwahudumia kupitia hiyo wanaopiga simu. Usipige simu kwenye namba ya message kwa sababu haitapokelewa. Ipo kwa ajili ya kujibu message. Mimi ni mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga. Karibu kwenye kipindi kinachofuata hapa hapa Chomoza ya Clouds TV. Kipindi chetu ni Saa ya Simulizi za Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana. Amen.